Ni wakati. Mwambie jirani yako ni wakati. Mwambie jirani yako ni wakati. Mwambie jirani yako ni wakati. Kitabu kile cha Ezekieli sura ya 12 mstari ule wa 21. Taanza kusoma ule mstari wa 21 hadi wa 28. Kitabu cha Ezekieli nabii. Ezekieli nabii. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ni mithali gani hii mlionayo katika nchi ya Israeli, mkisema siku hizo zinakawia na maono yake hayatimizwi? Basi uambie, Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha mithali hii, wasiitumie tena kama mithali katika Israeli. Lakini uambie, siku hizo ni karibu na utimilizo wa maono yake, kwa maana hayatakuwepo tena maono yoyote ya ubatili wala ubashiri wa kujipendekeza katika nyumba ya Israeli. Maana mimi ni Bwana, mimi nitanena, na neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena, wala halitakawilishwa tena. Maana katika siku zenu, e nyumba iliyoasi, nitalinena neno hilo na kulitimiza, asema Bwana Mungu. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, tazama, hao wa nyumba ya Israeli husema, maono haya ayaonayo ni ya siku nyingi zijazo, naye anatabiri habari ya nyakati zilizo mbali sana. Basi uambie, Bwana Mungu asema hivi, maneno yangu hayatakawilishwa tena hata moja, bali neno nitakalolinena litatimizwa, asema Bwana Mungu. Haleluya, haleluya. Maneno yangu hayatakawilishwa tena hata moja, bali neno nitakalolinena litatimizwa, asema Bwana Mungu. Ujumbe wetu wa leo unasema kataa kukawilishwa, kataa kucheleweshwa, kataa kuchelewa. Haleluya. Ujumbe wetu wa leo unasema kataa kuchelewa, kataa kuchelewa. Tumesikia Mungu akisema nasi, akisema na Israeli wakati huo, na leo akisema na sisi tunaosikiliza ujumbe huu. Anasema na wewe unayesikiliza ujumbe huu, wewe unayesikiliza ujumbe huu ndio Israeli leo. Haleluya, haleluya. Anasema na Israeli, na wewe unayesikiliza ujumbe huu ndio Israeli. Na ujumbe unajikita kwa Mungu kutimiza ahadi yake, na Mungu kutokuchelewa au kutokuruhusu neno lake lichelewe. Kwa hiyo anaposema hivyo, na wewe hii commitment ya Mungu, msisitizo wa Mungu, dhamira hii ya Mungu ya kuona watu wake hawacheleweshwi, hawachelewi, basi na wewe uichukue useme, kuanzia sasa ninakataa kuchelewa. Kwenye kila eneo la maisha yangu ninakataa kuchelewa. Ukikaa ukayachunguza maisha yako, utagundua kuna kuchelewa kwa aina moja au nyingine. Unaweza ukawa kama hujachelewa hapa, umechelewa pale. Kati ya mpango mkubwa na mkakati mkubwa wa adui ni kuchelewesha. Anasababisha watu wachelewe. Anachelewesha kwa namna mbalimbali. Kila ambacho Mungu amekikusudia kwako anafanya kichelewe. Kwa hiyo usikubali kuchelewa. Mwambie jirani yako usikubali kuchelewa. Usikubali kucheleweshwa. Usikubali kujichelewesha.
Mwambie usikubali kucheleweshwa na usikubali kujichelewesha. Mungu ni kusema anafanya jambo kwa wakati. Kile kitu ambacho amekusudia kwa wakati fulani na kifanyike kwa ule wakati. Ni baraka ameituma kwako kwa wakati husika, basi ifike kwa ule wakati na ifanye kazi kwa huo wakati. Anasema na watu wake Israeli, na anasema na wewe na mimi leo ya kwamba ni mithali gani hii mlionayo kwenu? Ni mithali gani hii? Ni msemo gani huu mlionao? Mnasemaje? Mnasema haya mambo yanakawia na haya mambo hayatimizwi. Tumesikiliza ahadi nyingi za Mungu zinakawia au hazitimizwi. Kwa hiyo kama unajua hazitimizwi, hauwezi kuzichukulia serious. Na kama unajua zinakawia, anasema hii haya anayoyasema sio ya siku hizi za hivi karibuni, ni ya siku zinazokuja. Kwa hiyo kama hizo siku zinazokuja, na mimi na mambo mengi yanayonihusu leo, kwa kweli siwezi kuweka msisitizo kwenye hayo mambo ya siku zinazokuja za mbali kabisa, wakati mambo ya leo yananitatiza. Kwa hiyo hii mithali au huu msemo au huu mtizamo ambao Mungu anauona kwenye maisha yetu, kwenye maisha yako, kwenye maisha ya kila mmoja wetu, Mungu leo anasema huu mithali anaenda kuimaliza. Haleluya, haleluya. Anaenda kumaliza hii mithali kwa kufanya jambo gani? Anaimaliza hii mithali kwa kuhakikisha kwamba anayatimiza yale anayoyasema kwa watu wake. Hilo ni jambo zuri. Mpigie Mungu makofi. Piga makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.